Katika miaka ya 60 kulikuwa na mwigizaji nchini Marekani aliyeitwa Marilyn Monroe. Huyu alikuwa mrembo na tamanio la kila mwanaume wakati huo. Mwanamke huyu licha ya kutokuwa na kipaji kikubwa cha kuigiza kama ilivyodaiwa, lakini alikuwa na nyota kali sana ya umaarufu na kupendwa. Inadaiwa alikuwa mchepuko wa rais wakati huo, Bwana JF Kennedy. Sasa mwisho wa maisha ya Marilyn umebaki na sintofahamu mpaka leo, kwani alidaiwa kufariki kutokana na kujioverdose vidonge akiwa chumbani kwake. Lakini kuna tuhuma kuwa mwanamke huyu alikuwa na siri kubwa ya serikali, hivyo akauawa kabla hajaitoa. Sasa kabla ya umauti wake kumfika, mwanamke huyu alidaiwa kumtafuta mwigizaji mwingine ambaye alikuwa maarufu sana wakati huo. Mwigizaji huyu aliitwa Judy Garland. Marilyn alipokutana na Judy siku moja katika tafrija iliyofanyika huko Hollywood, inadaiwa alimwambia, nukuu, "Naogopa, natamani tuongee, najua unaelewa," mwisho wa nukuu. Hii ni kauli ambayo inaaminika kuwa moja ya harakati za Marilyn kutamani kupata mtu wa kuongea naye angalau aweze kuondokana na mawazo aliyokuwa nayo, na inaaminika alimfuata Judy kwa sababu ni mtu anayefahamu manyanyaso watu wanapitia kutokana na umaarufu Hollywood. Inadaiwa Judy na Marilyn walianza kutembeleana, na katika kipindi ambacho Marilyn alikuwa akipata shida kupata usingizi, walikuwa wakiongea na Judy kupitia simu usiku mzima. Jambo la kusikitisha ni kuwa licha ya maongezi yao, Marilyn alifariki dunia katika namna ya kutatanisha, huku ripoti rasmi ikidai kuwa alijioverdose vidonge. Na jambo la kusikitisha zaidi ni kuwa miaka 7 baadaye, mshauri wa Marilyn Monroe, yani Judy Garland, naye pia alikuja kufariki katika namna inayoendana na ile ya Marilyn, yani kujioverdose vidonge. Nilishawahi kukutengenezea video kuelezea maisha ya Marilyn Monroe, lakini unahitaji kufahamu historia ya Judy Garland, mwigizaji aliyepata umaarufu akiwa bado mdogo na mambo magumu aliyopitia Hollywood. Video hii itakufanya ujue kuwa Hollywood haijaanza maovu jana wala juzi. Hivyo ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Hakuna asiyejua kuwa Hollywood ndio kiwanda bora kabisa cha filamu duniani. Watengenezaji wa filamu duniani kote huiga mambo mengi kutoka huko, lakini licha ya mastaa na maisha ya kifahari yanayoonekana kupatikana Hollywood, nyuma yake kuna watu wanaumia na kupitia mambo magumu sana kufanikisha kile unachokiona katika filamu au katika matafrija makubwa yanayoonyeshwa kwenye matelevisheni duniani. Tuhuma za unyanyasaji na uonevu Hollywood si mpya, japokuwa tumeshuhudia baadhi ya watu wakishtakiwa kwa makosa yao, lakini imepita miaka mingi sana ya mateso kwa waigizaji fulani ambao maisha yao yaliharibika na wengine wakapoteza maisha kabisa kutokana na manyanyaso pamoja na mambo ya gizani yanayoendelea Hollywood. Kati ya waigizaji hao walioteseka ni Judy Garland. Inawezekana ukawa hujawahi kumsikia, lakini huyu alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana duniani katika wakati wake. Kwa bahati mbaya sana alifariki wakati TV hazijawa kitu cha kawaida katika nchi nyingi za Afrika. Judy alizaliwa siku ya tarehe 10 Juni mwaka 1922. Alikuwa mtoto wa tatu katika familia na alipewa jina la Frances Gumm. Baba yake Francis Gumm na mama yake aliitwa Ethel Gumm walikuwa wakisimamia jumba la sinema huko Grand Rapids, Minnesota nchini Marekani. Unaweza kushangaa kidogo kwamba nilikuambia mwigizaji huyu anaitwa Judy Garland, lakini sasa nimekuambia alipewa jina la kuzaliwa la Frances Gumm. Usijali, nitakueleza nini kilisababisha kabadili jina hapo baadaye. Maisha ya mwigizaji huyu yalikuwa machungu tangu akiwa tumboni, kwani wazazi wake hawakupanga kabisa mimba hiyo. Hivyo baada ya kushauriana na kujua kwamba hawahitaji kupata mtoto mwingine, wakashauriana wamtafute rafiki yao ambaye alikuwa ni daktari ili kwa siri kubwa waweze kuitoa mimba hiyo, kwani wakati huo nchini Marekani ilikuwa kosa kisheria kutoa mimba. Baada ya kujaribu kutoa mimba hiyo bila mafanikio, ilibidi watulie tu na kukubali kuwa mtoto huyu azaliwe. Hivyo tayari kulikuwa na doa katika maisha ya mtoto huyu ambaye wazazi wake hawakumtaka. Sasa katika wakati huo ambao wazazi wake walikuwa wakisimamia jumba hilo la sinema, kulikuwa na maonyesho ya maigizo ya jukwani, wenyewe wanaita circus. Hivyo kwa mara ya kwanza kabisa Judy alianza kuonekana jukwani akiwa na miaka 2, yeye pamoja na dada zake wawili waitwao Suzanne na Dorothy, na walikuwa wakiitwa Gumm Sisters.
Mwaka 1926, Judy akiwa na miaka 4 tu, familia yao ilihama Grand Rapids na kuhamia Lancaster baada ya baba yake kuhusishwa na tuhuma za mapenzi ya jinsia moja. Walipofika huko, baba yao akanunua tena jumba lingine la sinema na kuendelea kazi yake kama kawaida, huku binti zake watatu wakitumbuiza na kuimba jukwaani, huku mama yao akiwa kwenye kinanda. Na wakati huo Judy walikuwa wakimuita Baby Gum kwa sababu alikuwa mdogo zaidi. Nilikudokeza kuhusiana na jina lake kutoka Frances Gumm mpaka kuwa Judy Garland. Hapa kuna nadharia kadhaa, lakini inayoaminika zaidi ni ile inayoeleza kuwa Judy na dada zake, yani Gumm Sisters, walipata nafasi ya kuonana na mwigizaji na mburudishaji nguli wa wakati huo aliyeitwa Giselle. Sasa alipowaona na kusikia jina lao, akaamua kuwabadili na kuwaita Garland Sisters badala ya Gumm Sisters, jina ambalo watu walikuwa wakilicheka sana kila mara lilipotajwa jukwani. Hivyo kutokana na sababu hiyo, wakabadili jina kutoka kuwa Gumm Sisters mpaka kuwa Garland Sisters, na hii inaaminika kuwa sababu ya Frances naye kubadili na kuanza kutumia jina la Judy Garland. Mwaka 1935, mmoja ya waanzilishi wa studio kubwa ya filamu Hollywood iitwayo Metro Goldwyn Mayer, Bwana Louis Mayer, alimwagiza mtu aende kuangalia Gumm Sisters ambao sasa walikuwa wakiitwa Garland Sisters, kisha arudishe ripoti. Alipofika, alivutiwa sana na kipaji cha Judy. Hivyo wiki iliyofuata, Judy na mama yake waliitwa studio MGM ili kufanya usahili, na baada ya kufanya usahili, papo hapo Judy akapewa mkataba wa kufanya kazi na kampuni hiyo kubwa. Maisha ya Judy MGM ilikuwa kama ndoto, kwani ni sehemu ambayo kila mwigizaji mkubwa wakati huo alitamani kuwepo. Binti huyu hakuwa mrembo sana, lakini alikuwa na kipaji kikubwa sana na nafasi alizocheza zilikuwa zikiingiza pesa sana. Akiwa na miaka 13 tu, Judy alianza kupitia manyanyaso studio, kwani walikuwa wanajaribu kumfanya vile wanataka awe, ikiwa ni pamoja na kumvalisha nguo za kubana kwa ndani ili umbo lake lionekane dogo zaidi na aweze kuwa na mwonekano wa kitoto ili aweze kuigiza nafasi za kitoto katika filamu. Mwaka 1939, Judy alipata umaarufu mkubwa baada ya kuonekana katika filamu iliyoitwa Dorothy the Wizard of Oz. Filamu hii ilikuwa kubwa sana na ikamfanya kuwa mmoja wa waigizaji maarufu Marekani. Sasa wakati huo tayari Judy alikuwa kishaanza kuingia kwenye ujana, lakini studio za MGM wakawa wanataka kuendelea kumtumia katika filamu kama mtoto, hivyo wakaanza kumpa dawa za kupunguza uzito ili tu asiwe na mwili mkubwa. Maziwa yake yalikuwa ya kibano sana ili yaonekane ya kitoto. Ukiachana na hilo, alikuwa akifanyishwa kazi masaa mengi sana bila ya kupumzika, na ili awe na nguvu, uongozi wa studio walikuwa wakimlazimisha kutumia vidonge vya kuongeza nguvu. Na kutokana na matumizi ya vidonge vya kupunguza uzito na kuongeza nguvu kwa muda mrefu, Judy akawa mraibu wa vidonge hivyo, akawa hawezi kufanya kazi bila ya kuvitumia. Nyota huyu licha ya kupewa vidonge vya kupunguza uzito, pia alikuwa akipewa chakula kidogo sana ili kuhakikisha haongezeki uzito. Akiwa na umri wa miaka 18, Judy alichumbiwa na mwanaume ambaye alikuwa kwenye ndoa, lakini baada ya kupeana talaka na mwanamke wake mwaka 1941 wakafunga ndoa, na baada ya muda Judy akapata mimba ambayo alijaribu kuificha kwa muda mrefu, lakini ikagundulika. Studio ya MGM na mama yake Judy hawakupenda hilo, kwani lingegharimu biashara, hivyo wakampeleka kuitoa mimba hiyo. Haikupita muda akaachana na mume wake wa kwanza na mwisho wa siku akafunga ndoa na mwanaume mwingine ambaye pia waliachana, na hatimaye Judy mpaka umauti unamkuta alikuwa amefunga ndoa mara 5. Judy aliendelea kuteseka na uraibu wa kutumia vidonge uliosababishwa na studio maisha yake yote, jambo lililosababisha akakutwa na umauti baada ya kujioverdose kwa bahati mbaya. Aliacha watoto wawili wa kike ambao nao waliendelea kufanya kazi kama mama yao na walikuja kuwa waigizaji maarufu. Kisa cha Judy Garland ni ishara ya mateso wanayopitia waigizaji wengi Hollywood. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie kwenye sehemu ya comment. Je, ni jambo gani unahitaji kulifahamu? Halafu mimi nitakuletea kwenye video inayofuata. Ulikuwa nami Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.